Kamanda, jambo,
Jambo,
labda ungeweza kujitambulisha.
asante. Kwa jina naitwa Delphin Kalembe, appellation Ngoma Nzito. Mimi ndo kiongozi wa Biloze Bishambuke.
Katika siku ya leo raia wamekushuhudia huko katika mji wa Baraka, labda niko malengo gani zaidi?
Okay. Mimi kama niko katika jiji la hapa Baraka, nina malengo mawili. Nafanya kikao leo kwa ajili ya kukusanya vijana wote wa FABB kama vile wa komanda secteur, tuingie kwenye ligne de front tupambanisha adui.
Na sasa hivi huenda labda imekuwa muda mwingi sana ukiendesha mapambano katika maeneo ya Rugezi. Raia wanakuwa wakisikia kila siku Rugezi, Rugezi, labda unaweza katoa picha halisi ya eneo ambalo labda wazalendo wanaendelea kushikilia na adui eneo ambalo anaendelea kulishikilia.
Kwa hiyo katika jiji la Rugezi hakika kuna mapambano mengi yaliyopita kwa miezi ipitayo, maana adui alikuwa mwingi zaidi, alikuwa na vision ya kuingia hapa Baraka, Fizi, Misisi na kuendelea mpaka Kalemi, lakini tulimzuia hapo, ndio maana mapambano ilikuwa mengi zaidi. Lakini kwa hilo kuhusu siku hizi tumeona kama adui ameregea zaidi, tumemregeza.
Kwa sasa hivi kunakuwa hatua ya kuweza kuorozesha vikosi vya wazalendo na tayari kuna baadhi ya viongozi wa vikosi vya wazalendo wanaonekana kupinga hatua ile. Labda upande wa kikosi chako cha FABB kipo tayari kwa kuweza kufanyiwa control au namna gani?
Sisi hatuna wakati wa kukataa kuorozesha wajeshi, tuko standby kwa kuorozesha wajeshi, maana komanda division wangu kihaihai hapo Kamanyola, najua wajeshi wake wamepita kwenye control huko Kamanyola, nami huku nangojea vituo ifike wa vijana wapite kwenye control, ila mimi sitafitisha vijana kwenye control huku mubarabara, pana ni kwenye ligne de front Rugezi ndio kwenye watatukuta na vijana wote ndio kwenye wanakusanyika. Siwezi toka kwenye ligne de front ili nikuje kubarabara ili nipite kwenye control kulinye hapa kwenye barabara.
Milima ya tarafa la Fizi iko kama vile iko kwenye kichwa chako kwa kuweza kuendelea kupigana na adui ambaye ni Twirwaneho Red Tabara ambao anajiunga na M23. Raia wameanza kuwa na wasiwasi mkubwa kwa habari zimekuwa kwamba kumeweza kuja kugawanyika kikundi cha FABB. Hizi habari zina ukweli gani, kiongozi?
FABB haiwezi gawanyika. Wengi hawajui maana ya Biloze Bishambuke. Biloze Bishambuke ina maana mengi, lakini haiwezi kugawanyika hata siku moja. Vipende bibomoke ndo maana ya Biloze Bishambuke. Maana Bishambuke ni kupigania nchi yetu, na hatutagawanyika. Waraia wa teritwari ya Fizi hata na Kongo nzima wajipe moyo kama wazalendo, tungali tutapigania nchi yetu na hatutagawanyika hata siku moja.
Na kunakuwa na tabia ambayo inakuwa inashuhudiwa kwa wazalendo wote katika vikosi tofauti vya sasa hivi vya kuhama kwenye vikundi tofauti tofauti. Labda kwenye kikundi chako, hatua gani ambayo umeweza kuichukua kwa kuepukana na ile hali ya wanajeshi kuhama kiholela?
Asante. Nimeambia makamanda wangu kama vile makomanda secteur, yule kijana yoyote atakayetoka katika mlengo wa FABB anaingia mwingine gundi, wale wanaanza kimbia murio wa risasi, wale wote ni kuwafunga na kuwatia hela, kwa maana wanaanza kimbia vita, wanapenda kuwa wanazagazaga ndani ya barabara kudanganya eti mimi nimekuwa katika mlengo wala katika force ya fulani na haiko eko, maana wanaanza kimbia vita. Ila yule yoyote atakayeingia katika mlengo Wa kugawanyika sema naingia mwingine gundi, ni kumtafuta hadi mwisho na kumfunga.
Imekuwa kama vile sifa zaidi sana kwa vikosi vya wazalendo kutembea kiolela na misururu ya wanajeshi wengi. Upande wako kuna hatua yoyote ambayo uliweza kuichukua?
Hatua ambayo niliyoichukua kwa siku ya leo, nimekataa katika barabarani kutembea na staff ya mingi katika barabarani, ila nawaambia wote ni waone kwenye nani, kwenye ligne de front, ila ile ya msururu zaidi mubarabara na ikataa ile.
Raia wa eneo hili la tarafa la Fizi na mji wa Baraka inakuwa ni kama vile kero kutokana na vizuizi ambavyo mnaendelea kuviweka ninyi wakuu viongozi wa vikosi vya wazalendo, na kuna msafara ambao ulikuja kuondoa vizuizi vyote katika eneo hili, lakini imeonekana kuja kupingwa. Upande wako una vizuizi vingapi katika eneo hili la tarafa la Fizi?
Kwa hilo walipanga hiyo program Uvira, walifanya kikao Uvira kama vile coordination, wakahakikisha kama makamba zote zitoke, wakina mzee Williamu, wakina Rene na wengine kadhalika, ndio wenyewe walipanga hiyo mambo. Ila cha kushangaza, kuna nafasi zenyewe walizozifika wakakuta viziwizi zaidi ya kusema kama hii kamba hii haiwezi toka, kamba hii haiwezi toka. Ndio maana walienda wanaondoa zingine tena zikarudilia ile nafasi, kwa kuona wale wenyewe walikuwa ndani ya kikao wanakataa kutoa zingine kamba zao, wengine tena wakarudisha hizo kamba. Ndio maana wamezirudisha kufatana na viongozi waliokuwa ndani ya kikao.
Wazalendo wengi kwa sasa hivi wanakuwa na sifa ya kulewa kiolela katika maeneo ambayo wanaendelea kuyapatikana na kusababisha madhara tofauti. Kwenye kundi la FABB kuna mikakati gani ambayo iliweza kuchukuliwa kwa wanajeshi ambao atagundulika kwamba ameweza kutumia mvinyo wa kupindukia kiasi?
Amri ambayo tuliyoichukua kwa ajili ya kulewa kiolela ndani ya barabara wala kupiga masasi kiovyo, nimehakikisha wakomanda sekteri wangu, yule yoyote atakaye piga risasi wala kulewa kiolela na silaha, yule ashikwe na afungwe na wampandishe kwenye ligne de front.
Labda raia wa eneo la tarafa la Fizi na mji wa Baraka waendelee kutegemea nini kutokana na kambi yako ambayo imeweza kuiweka kwenye milima inayoinukia tarafa la Fizi?
Katika tarafa la Fizi na zingine tarafa, wajue kama kambi yenye tunayo hapo ndani ya Haut Plateau Minembwe, wawe na kitumaini kama tutagomboa mji wa Minembwe na tutaendelea mbele.
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia na kusikiliza.
Kwa raia, ujumbe wangu ni kusema eti wajue kama amani tarejea. Hilo ni neno la kwanza, na hatupiganii tarafani Fizi, tunapigania Kongo. Maana Kongo yetu ikipata amani, territoire ya Fizi itapata amani, hata na nchi yetu nzima itapata amani. Neno la mwisho, yule atakayekula rushwa juu ya nchi yetu, yule tutamsaga hadi mwisho. Kwa hiyo nafika hapa Baraka nakuta kama kuko force 17 zenye kuwa hapa Baraka. Nikasikia eti kuna kikao kikubwa cha maire de la ville na ataita wale wa viongozi wote, sisi wote tutachangia katika kikao hicho ili tujue wale wengine wa viongozi wanafanya kazi gani, kama ni watraîtres, kama kuko watraîtres tutawajua, ila tunawahitaji wote tupande kwenye vilima vya Haut Plateau Minembwe ili turepushe adui Minembwe, na yule atakayebaki yule ni adui wa nchi yetu.
Una imani gani na mikataba ambayo imewekewa huko Doha, wewe kama mzalendo?
Mimi siwezi fata hayo mambo ya Doha kwa maana mimi ni mzalendo wa nchi yetu na president wetu wa nchi ndio mwenye kutembelea vile. Mimi kwa kuwa na malengo ya kusema kama mimi nami ningekuwa kule na tena niko mzalendo, yani nitaonekana niko adui wa nchi yetu. Lakini wakati sina adui wa nchi yetu, napenda tu president wa kwetu kama vile Tshisekedi atembelee mambo yale.
Kwa sasa ni kipi kinachoendelea kati ya wazalendo huko Uvira na gavana wa jimbo ya Kivu Kusini, Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi?
Kwa hiyo hapo Uvira hatujaelewa kitu ambacho kinachoendeka, kwa maana pale ni ku ligne de front karibu na adui na watraîtres ni wengi, hatuwezi jua kinachoendelea, ila Tutatazama kila mtu na mwenendo wake.
Miongoni mwa mikataba ya amani ambayo ilichukuliwa kule Doha ni kila watu kushikilia upande wao. M23 wabakilie upande wao, vikosi vya wazalendo na jeshi la taifa FARDC waweze kushikilia upande wao na kutokwenda kugombanisha mtu mwingine. Mkataba ule upande wako umepokea namna gani?
Sisi tunasubiria neno la mwisho. Hatuwezi kubali nchi yetu ikuwe na mwingine president ingine upande yenye hatujui. Tunapenda president wetu Tshisekedi ye peke ajere nchi yetu. Ile ya kusema kama M23 itakuwa na upande mmoja, tutawapiganisha mpaka tawaondoa ile nafasi. Kwa maana hatuna muda wa kupatia M23 nafasi.
Labda kwa sasa hivi vikosi vingapi ambavyo nakutana navyo kwenye mashambulizi ya huko kwenye nyanja za juu?
Hapo juu kwenye mashambulizi vikosi ambazo nilivyokutana navyo ni force, ni wa komanda force 6. Nilikutanana na M23 na M23 na Twirwaneho na Ngumino na Androide na Red Tabara pamoja na Zawamero. Hao ndio viongozi walikuja tupiganisha, lakini tuliwaondoa kwa kasi.
Kwa sasa unatoa mwito na oda kwa vikosi vyako vyote kupanda kwenye shamba la vita. Je, vifaa vinaenea kwa kila jeshi ambayo atapanda huko?
Tunajua tuko na government huko, tunasaidiana kikazi, vifaa iko kwa wingi na tena tutashambulia zaidi.
Na ujumbe wako kwa makundi yote ya kizalendo tarafani Fizi, lakini pia wale ambao wako kwenye uwanja wa vita huko Uvira?
Huko kwenye shamba la vita huko vilimani Mho Plateau tuko na CNPSC, wajeshi wa Mzee William tuko nao, ila nawatakia wazalendo wenye kuwa Uvira na wazalendo wenye kuwa mteritwari ya Fizi, sisi wote tutoke barabarani tuingie kwenye char de bataille, ila tuondoe adui, tusikule, tusisimamie mambo ya rushwa, tusisimamie mambo ya kuzagazaga ndani ya barabara. Tukizagazaga ndani ya barabara itatuma adui atatutuingililia na atatushambulia vibaya, ila tutoke mabarabarani, tutoke mahotele, tushambulie adui kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo hakuna tatizo, lakini tutamshambulia zaidi na tuko imara, tunajua wenzetu wazalendo wa Uvira na huko mterritoire ya Fizi, tutasaidiana, tutashambulia adui.
Kamanda, sisi tunakushukuru.
Asante.